Ndugu yangu Muislamu, je, kumswalia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni wajib? Kumswalia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama ni fardhi ya lazima juu ya Waislamu wote? Aljawab, jawabu, bikulli fasahatin, kwa kila fasaha, wa bikulli balaghatin, na kwa kila balagha, wa bifamin wadihin, na kwa kinywa kipana kabisa. Inna salata ala nabiyi sallallahu alayhi wasallama wajibatun ala jamii lmuslimin, kumsalia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama ni wajib juu ya Waislamu wote. Wa hiya fardhu ainin ala kulli muslimin wa muslima, ni fardhi ya lazima juu ya kila muislamu wa kiume na muislamu wa kike. Hivyo basi usije ukadhani kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama jambo jepesi, ni sunna tu yenye kupuuzwa kama wanavyodhani baadhi ya watu, bali ni sunna, lakini wakati huo huo ni fardhi, ni lazima juu ya kila muislamu. Walima la, kwa nini isiwe hivyo wakati sala zetu tano haziwezi kupokelewa mpaka tumtakie sala na salamu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Mpenzi mtazamaji, katika sura ya 33 Al-Ahzab aya nambari 56, msikilize Allah anasemaje: Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Hakika ya Allah na malaika wake wanamswalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Enyi mlioamini, nanyi msalieni Mtume Muhammad na mtakieni salamu vile vile. Nikupe faida tatu tu mswalia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Faida ya kwanza, ukimswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam utapata salatu almaliki aljabbar, utapata na wewe kuswaliwa na kusalimiwa na Allah jalla jalaluhu. Faida ya pili, shafaatu annabiyi almukhtar, utaingia katika orodha ya wale ambao atawatetea siku ya Kiyama mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini jambo la tatu, faida ya tatu, aliqtidau bilmalaikati alabrar, utapata na wewe kujifananisha na malaika, kwani Allah amemswalia yeye mtume wake na malaika, kisha akatutaka mimi na wewe kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.